Hadithi Abi Dharr Jundub bin Junada anasema Allah jalla wa ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama, enyi waja wangu nyote fahamuni ya kwamba mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu na nikaifanya hiyo dhulma kati yenu kuwa ni kitu cha haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiane. Niliwahi kutaja hadithi hapa katika siku ya nyuma. Mtume sallallahu alaihi wa sallama alipotoa khutba katika viwanja vya Mina na siku ya Eid al-Adha, alisema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Alhadith kharajahu Muslim. Lakini pia mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema innal muflisa min ummati man yati yawm alqiyama bi salatin wa zakatin wa sawmin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi فإن فنيت قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. Mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam anasema innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika, uhakika wa kufilisika, achilia mbali yule ambaye watu wanamtaja kwamba katika haya maisha hana pesa, hana mali, ndio muflis, amefilisika. Yeye akasema hakika aliyefilisika, kwa maana ya kufilisika na ukweli wa kufilisika ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin, akiwa ametekeleza sala yake sawa sawa na amefunga saumu yake sawa sawa, ametoa zaka sawa sawa, lakini maalasaf akaja siku hiyo wakashatama hadha wakadhafa hadha, amemtukana huyu, mara amemsingizia huyu, amemzushia huyu, mara akala mala hadha, amekula mali ya huyu kwa dhulma, wasafaka dama hadha, na alimwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, alimpiga huyu. Sasa namna ya kufilisika kwake, fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa mema kwa huyu aliyemdhulumu na kwa huyu aliyemdhulumu, atapewa yeye. Fa in faniyat qabla an yuqdha ma alayhi, ikiwa yataisha mema kabla ya kushahukumiwa au kuisha hukumu, fayukhadhu min khatayahum, basi atachukuliwa madhambi ya wale aliowadhulumu. Faturihat alayhi, atapewa yule ambaye aliwadhulumu wenzake. Fa in faniyat turiha fi nar au thumma turiha fi nar, kisha atarushwa ndani ya moto, waliyadha billah.